Hello, mambo vipi mfanyaji wetu wa FETY Media? Natumai mzima kabisa, na kama ilivyo ada ya kipindi chetu, ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya kijamii, especially masuala ya mikasa tofauti tofauti. Mbele yetu hapa tuko na dada ambaye amekutana na mambo mazito makubwa ya kusikitisha. Unataka kujua ni yapi hayo? Na kusii tu fuatana nasi mpaka tutakapofika tamati. Na pia nikumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya FETY Media, kusubscribe, ku turn on notification ili kupata more updates pale tunapokuwa tunaachia video mpya. Na kitu kingine ni kukumbushe tu kwa wewe ambaye unatufuatilia, toa comment zaidi kutokana na kile ambacho tutakuwa tunakizungumzia siku ya leo. Dada, habari gani?
Salama.
Na tungependa kujua unafahamika kwa jina gani haswa?
Jina langu naitwa Sara Bakari. Naishi maeneo ya Tabata. Yes.
Na unajishughulisha na mishe gani haswa?
Kwa kweli biashara yangu kubwa nina genge la matunda ambalo nimelifungua, ndo huwa linaniongezea kipato, ni genge.
Okay, sawa. Tungependa ufunguke na ueleze wanaotufuatilia hapa sasa hivi kile ambacho umetusimulia behind the camera, maana umetusimulia story nzito ya kusikitisha, na wengi wao hapo ambao wanafuatilia wanawiwa kujua ni kipi hasa ambacho kimekuta na kimefanya utafute sisi FETY Media. Ni wakati wako sasa, funguka.
Kwanza kabisa kama nilivyowaambia, naitwa Sara Bakari, ni mkazi wa Tabata. Kwa sasa nina miaka 22. Kwanza kabisa nina story yangu ambayo ningependa niwashirikishe wasichana wenzangu au wanawake wenzangu. Kitu gani kilinisibu, kitu gani kilinikuta mpaka nimeweza kufika hapa. Kwanza kabisa katika usichana wangu, kama nilivyosema sasa hivi na miaka 22, na kusema ukweli jamani, utundu niliuanza mapema, na sio kwamba nilipenda kuanza.
Hapo hapo tungependa kujua ni utundu gani ambao unazungumzia, maana ukisema utundu afu ukisema sasa una miaka 22, it means kwamba back, yani ukirudi huko nyuma, na maana ulikuwa ni lito sana, ulikuwa mtoto mdogo. Ni utundu gani ambao unazungumzia, labda ungependa kufafanua?
Na maanisha utundu, na kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, nadhani watoto wa kike wenzangu wanaelewa. Pale wasichana tunapoingia kwenye utu uzima au tunapovunja ungo, kunakuwa na vishawishi vingi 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 sana ambavyo kama mtoto wa kike unaweza ukakutana navyo. Kwa hiyo ninavyosema kwamba utundu, yani nilianza niseme sijui udangaji, sijui kuwa na wanaume mapema, sijui niseme hivyo, nadhani utanielewa. Kwa hiyo ni hivyo, nilianza wanaume mapema nikiwa na umri mdogo sana. Kwa kweli nilianza wanaume nikiwa na miaka 16 kama sikosei. Nilianza wanaume nikiwa na miaka 16. Hii yote ni kutokana na ugumu wa maisha. Kwanza kabisa nilikuwa nakaa na mama yangu nyumbani na baba yangu pamoja na wadogo zangu. Na katika familia ile mimi ndo msichana wa kwanza na mimi ndo mkubwa pale. Pia babangu alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kisukari. Babangu aliumwa sana karibia kama miaka 5 hivi. Na sisi kipato chetu pale nyumbani kilikuwa ni kigumu, kigumu sana kwa kweli, ambacho hakiwezi kukidhi mahitaji. Na mamangu alikuwa ni mtu mzima, ni mtu mzima wa wastani, yani ambaye kazi anafanya lakini ile sio kwamba alivyokuwa na nguvu, yani ni mtu mzima kiujumla. Kwa sasa mimi nilikuwa naangaliwa kama dada na kama mtoto wa kike wa kwanza pale kwenye ile familia. Kwa hiyo kusema kweli nilitafuta sana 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 biashara gani nifanye ili niweze kumsaidia babangu, niweze kuleta hata kipato hata kidogo pale.
Na kwa muda huo tungependa kujua labda ulikuwa unasoma, maana umri wako ulikuwa ni mdogo sana, miaka 17 6 hivi sikosei, ni umri wa mtoto kuwa shule. Pengine tukijua kwa upande wako wewe ulikuwa unasoma au kutokana na ugumu wa maisha ulikuwa hujafanikishwa labda kupelekwa shule au kwenda kusoma?
Nilikuwa na miaka 16, nilikuwa nasoma form 1. Nilikuwa nipo kidato cha kwanza na nipo mambo hayo nilipoyaanza. Kwa hiyo sasa kutokana na ugumu wa maisha sikujali kwamba niko form ngapi, sikujali kwamba ni mdogo kiasi gani. Mimi niliamua kujiingiza kwenye hayo mambo ili niweze kumsaidia babangu.
Maana babangu alikuwa na maradhi ya kisukari, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kufanya chochote kile, ni wa kumnyanyua na kumlaza tu. Sasa nakumbuka nilioza sana nifanye biashara gani ya kuweza kuniingizia pesa kwa haraka, pesa chapchapu ili niweze kumsaidia babangu, lakini sikuona kwa muda ule. Ila kama unavyojua, ukiwa msichana au hata ukiwa mvulana unakuwa na makundi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na marafiki zangu wa kike nilikuwa nao kama wanne hivi, kama sikosei wanne au watano. Nilikuwa na marafiki wanne. Kiukweli nianze kusema sijui walikuwa wakishua, sijui yani maisha ambao walikuwa wanaishi wao na maisha ambayo nilikuwa naishi mimi ni tofauti kabisa. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nauguliwa na babangu mzazi, nilikuwa nahitaji msaada. Nilienda kuwauliza wenzangu, maana nyumbani kwao siwezi kusema kwamba walikuwa ni matajiri sana, lakini sasa wao wenyewe ukiachana na maisha nyumbani kwao, ila wao wenyewe wanavyo yani walivyo tu ni different kabisa na mimi nilivyo. Kwanza mimi nilikuwa ambaye msichana ambaye nimepauka, yani maisha yamenipiga, nimepauka, yani nipo nipo tu. Lakini wao wenzangu kiukweli walikuwa wanapendeza, walikuwa na simu kubwa, wengine walikuwa na magari. Sasa mimi kama mimi mtoto wa kike nilikuwa najisikia vibaya sana kutokana na mimi nilivyo. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku kama ya Ijumaa, nilimfuata rafiki yangu mmoja anaitwa Amina. Nikafika, nilimfuata nyumbani kwao nakumbuka. Nikafika nikamkuta mama yake, nikamuulizia, mama yake akaniambia kwamba yupo ndani. Akaniitia, tukakaa sehemu tukaongea, tukasalimiana vizuri. Ndipo nilipoanza kumueleza shida zangu zote na mambo yangu yote ambayo kwenye familia yetu ambayo yapo. Nilimwambia kwamba mimi ninauguliwa na baba yangu na pia kipato changu ni kidogo. Kwa sasa nilitaka kujua yani wao wanafanya biashara gani ambayo inaweza kuwaingizia hela, wanapendeza, wanaishi vizuri, wanakula. Kwa na mimi nilihitaji kujua ili kama wana biashara na mimi niweze kujiunga kwenye biashara.
Hapo hapo, vipi kwa upande wa marafiki zako? Ni wanafunzi walikuwa ni wanafunzi au walikuwa ni marafiki tu wale mtaani?
Marafiki zangu mimi kwanza walinizidi kidogo. Mimi nilikuwa form 1, wao walikuwa kwenye form 3 au form 4. Kwa kidogo niseme kama ni watu wazima, mimi walikuwa kama ni dada zangu. Kwa hiyo sasa niliweza kumfuata huyo Amina na kwamba nikamueleza shida yangu. Nakumbuka alichonijibu. Aliniambia kwanza wewe ni mtoto wa kike. Hilo ndio ambalo jibu nikikaa huwa nalikumbuka sana. Nikamwambia yes, najua mimi ni mtoto wa kike, najitambua. Kwa hiyo sasa unavyoniambia kwamba mimi ni mtoto wa kike unamaanisha nini? Wakati mimi najijua kwamba ni mtoto wa kike na mimi kwenye familia yetu mimi ndio msichana wa kwanza. Kwa hiyo sikuweza kumuelewa kwa mara ya kwanza. Akaniambia usione sisi tunapendeza, usione sisi tuna magari mazuri, usione sisi tuna simu nzuri, usione sisi tunapendeza vizuri, tunavaa vizuri, tuko na mishi ambayo tunaifanya. Akaniuliza, je, upo tayari? Mimi kwa sababu nilikuwa na shida, yani nilikuwa tuseme si nilikuwa na dhiki, sijui nilikuwa ni si ndo matatizo. Mimi nikaweza kukubali, nikamwambia kama kuna biashara basi ni vizuri na mimi mkanishirikisha, kwa sababu nikiangalia familia yangu inanitegemea, nyumbani wananitegemea, mimi ndo msichana wa kwanza. Kwa hiyo niliweza kuungana naye mkono na akaniambia
Na pengine uliuliza kama ni kazi gani au ni biashara gani wanajishughulisha. Kwa hiyo nyakati ya kazi anakuambia.
kwa kweli kakaangu hapana. Yaani hata lile wazo la kusema kwamba niulize biashara gani sikuwa nalo. Mimi yani niliweza tu kukubaliana naye kwamba ndio niko tayari kufanya hiyo biashara wakati wote, muda wote. Inapokuwa tayari yeye atanipigia simu. Yeye akaniambia sawa, kwa kuwa umekubali basi saa 4 usiku nitakutafuta, nitakupigia simu. Nikamwambia sawa. Basi nakumbuka tuliagana vizuri na mimi nilielekea nyumbani na yeye nilimwacha.
Nikarudi nyumbani. Kiukweli hali ya babangu nilivyorudi nyumbani ilizidi kuwa mbaya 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 na yenye mashaka. Mamangu alikuwa anasema sana kwamba hujishughulishi na biashara mwanangu, upo tu unakaa nyumbani. Kiukweli yale maneno mimi alikuwa ananiuma sana kama mtoto wa kike. Basi kwa kuwa tuliahidiana na rafiki yangu Amina kwamba mida ya saa 4 atanipigia simu. Kweli ilivyofika saa 4 alinipigia simu na kuweza kuongea naye. Akaniambia kwamba tukutane, kuna klabu ambayo alinitajia iko hapa mjini.
Tungependa usihitaji, wewe endelea tu.
Ya, kuna klabu ambayo alinitajia hapa mjini, akaniambia kwamba tuonane muda ule. Sawa, kwa kuwa mimi nilikuwa na shida na mimi nilipanga kwamba niko tayari kwa biashara na muda wowote atakaonihitaji mimi niko tayari. Basi sikuweza kumpinga.
Kwa wakati huo anakuambia ukutane katika klabu na makubaliano yenu nyie ni kwamba hakuconnect kwenye biashara. Haraka haraka katika kichwa chako ni kipi hasa ambacho kilikujia?
Kiukweli sikuwa na wazo lolote, sikuwa na fikra yoyote, kwa sababu mimi nilikuwa nipo tayari kwa biashara. Yaani muda huo ni
Yaani biashara yoyote ile.
yes, lakini isiwe ile ambayo tuseme sijui ya kuwa na wanaume, sijui ya kudanga. Hiyo kwa kweli hapana. Lakini nilikuwa nipo tayari kwa biashara, kwa hiyo sikuweza kumpinga. Na nakumbuka kwamba alivyonipigia simu niliweza kumwaga mama yangu. Mama yangu akaniuliza ni biashara gani hiyo ya usiku? Nikamwambia kuna rafiki yangu anaitwa Amina. Mchana nilienda kwao nikamwambia kwamba nina shida ya biashara na anisaidie hata kama yeye ana kazi tu tunafanya wote ili na mimi niweze kupata hela. Nakumbuka mamangu hakuweza kunipinga na alinibariki kwa yale mambo ambayo nilimwambia. Basi nilitoka pale mida ya saa 4 nakumbuka. Nilikuwa na buku, nilichukua pikipiki nikamfuata Amina. Cha ajabu nilichokuta pale, kiukweli walikuwa ni wasichana wengi wengi sana, na wengi wao wakiwa wamevaa nusu utupu. Wenye kuvaa, wengine wamevaa tu nguo za ndani, wengine wamevaa tu hizi tight nyepesi. Yaani kiukweli kabisa kwa mara ya kwanza naona pale sikupendezewa nacho kabisa. Basi tulionana na Amina na aliweza kuniita pembeni. Akaniambia kwamba umeona hapa? Umewaona hao wasichana wenzako? Nikamwambia ndio nimewaona. Akaniambia je, upo tayari kufanya biashara hii? Sasa mimi nilikuwa na mshangazo, maana sioni biashara yoyote. Naona tu watu wamevaa nusu utupu, wapo uchi, wenye kuvaa chupi, wenye yani hivyo yani. Sasa nikamuuliza biashara gani? Mbona mimi sasa naona tu watu? Akaniambia, ndo akaanza sasa kwani kunipa mambo yote kwamba wao wanafanya kazi ya kujiuza. Alinieleza mambo mengi sana ambayo kiukweli sikuweza, lakini sikuwa na jinsi. Na pia alinishauri kwamba nikienda na mwanaume mmoja natoka na laki. Sikuzoea, sikujua nianzie wapi, lakini kwa ile pesa aliyonitajia kwa kweli niliona kama nikifanya mara 5 nitakuwa nimemsaidia babangu kiasi fulani. Basi nilikubaliana naye kishingo upande, tuliweza kuagana vizuri, na pia akaniambia kwamba kesho atanipigia simu ili niende, twende tukachague mipalo, wenyewe tunaita sio mipalo, hizi nguo nguo za night. Yes. Mimi niliweza kukubaliana naye kwa sababu alivyoniambia 100,000, nikaanza hapo 100,000 kwa mwezi nina shilingi ngapi. Kwa hiyo nilikubaliana naye. Basi mimi niliweza kuelekea nyumbani, tuliweza kuagana na mimi niliwaacha pale pale nyumbani. Tukaweza kurudi nyumbani, mama alinipokea, akaniuliza kwamba mambo yanaendaje huko. Kiukweli mama sikuweza kumwambia yale mambo ambayo tumeyaongea kwamba sijui hivyo, yani sikuweza kumwambia, nilimwambia tu biashara ipo vizuri na kesho ninategemea kuanza. Basi mamangu alifurahi sana, nakumbuka aliniombea kwa Mungu, akaniambia Mungu anibariki.
Na pia mama labda hakupenda ajue, mama hakuuliza kama anafanya kazi gani? Maana wazazi wengi wanapenda kujua kile ambacho watoto wao wanafanya siku zote.
Kwa mara ya kwanza mamangu hakuweza kuniuliza. Nakumbuka ile usiku nilivyorudi, hakuweza kuniuliza kabisa kwamba anafanya biashara gani.
Yeye ninachokumbuka kwamba alifurahi, alipiga, unajua kama wazazi wakifurahi kwambia vigelegele. Kwa nakumbuka shangwe ilikuwa nyingi tu, lakini hakuweza kuniuliza nafanya biashara.
Na kwa upande wako ulichukuliaje furaha ya mama kutokana na leo ulivyomwambia kwamba umepata kazi, japokuwa kumwambia ni kazi gani ambayo wewe ndani ya moyo wako unajua ni kazi gani? Ile shangwe ya mama, furaha ya mama, kwa upande wako wewe ilikuwa umeipokea vipi? Na ingali unajua kile ambacho ndio kifanya.
Kiukweli ujue kilichopo ndani ya mtu moyoni mwake huwezi kukijua. Mamangu alikuwa anafurahi sana, lakini mimi kwa upande wangu najua ni kitu gani ambacho naenda kukifanya. Kiukweli nakumbuka mama aliniuliza kwa nini huna furaha? Maana yeye alivyokuwa anapiga vigelegele ana furaha, lakini mimi nilionyesha kwamba kuwa na huzuni, yani nilionyesha kwamba nipo mbali. Mama aliweza kuniuliza kwa nini huna furaha na kesho unategemea kuanza kazi? Nikamwambia hapana mama, kwa sababu sijazoea kufanya kazi, kwa hiyo nawaza juhudi yangu ya kazi itakuwaje. Nakumbuka ndo nilimjibu hivyo mama yangu. Ya basi kwa siku ile tulienda tulipumzika, tukaamka asubuhi. Nakumbuka kwenye mida ya saa 3 asubuhi rafiki yangu Amina alipiga simu akaniambia tukutane sehemu fulani. Okay, kwa sababu tulikuwa tumepangana tangu jana usiku, sikuweza kumkatalia. Nilimwaga mama, mama akanibariki, akaniombea kwa Mungu.
Na vivyo hivyo, kwa maana hapo mwanzo ulituambia ulikuwa unaishi na baba na mama. Umetuambia baba alikuwa ni mgonjwa. Tungependa kujua ulimshirikisha baba kwamba umepata kazi au ilikuwa vipi?
Kiukweli baba sikuweza kumshirikisha.
Ni sababu ipi ambayo ilikufanya usimshirikishe baba?
Tuseme kwa wakati ule, yani kwanza baba yani hata kuongea vizuri alikuwa yani ni kwa shida. Kwa hiyo sikutaka kumpa kwanza mambo hayo kwanza. Nilitaka kwanza nishughulike kwa ajili ya mwili wake na ili niweze kumuokoa. Yes. Kwa hiyo sikuweza kumshirikisha, nakumbuka baba. Ya, basi mida saa 3 alinipigia simu Amina, akaniambia tukutane sehemu fulani. Kweli tulikuwa kama watatu hivi, alikuwa na rafiki yake mwingine. Tukaenda kwenye duka la nguo. Kiukweli kwa mara ya kwanza nanunuliwa nguo za utupu kakaangu. Iliniuma sana. Lakini kwa sababu nina shida ya kumsaidia babangu, sikuweza kufanya lolote. Nakumbuka alininunulia bikini ya kuvaa night. Hata yeye ambaye hajawahi hata kuvaa, lakini mimi nilinunuliwa bikini usiku ya usiku. Kiukweli kakaangu nikaanza kulia. Akaniambia kwa nini unalia? Mimi sikuweza kumjibu lolote, nilifuta tu machozi. Nakumbuka tulichagua nguo pale mida saa 6 saa 5 5 tukaondoka. Akanipanga kabisa kwamba kuanzia mida saa 12 tukutane kituo fulani, maana wao wanakuwa na vituo vyao. Kwa hiyo na mimi kwa sababu ni siku ya kwanza, aliweza kunishirikisha kwamba tukutane mahali fulani. Basi nakumbuka tuliagana tukarudi nyumbani. Na nakumbuka kwenye mfuko nilibeba nguo. Sasa nilipofika pale nyumbani mama alikuwa nje. Mamangu alivyoniona alifurahi sana, alifurahi sana sana. Mwanangu umeleta zawadi, si unajua tena mtu umetoka kazini. Mwanangu umeleta zawadi, leta tukupokee. Kiukweli nakumbuka ule mfuko niliuficha nyuma hivi. Sikutaka mama anipokee. Sasa mama akabaki ananishangaa, mwanangu kuna nini? Nikaambia mama hapana, hii zawadi kwa leo sio ya kwako. Labda kesho nitakapoenda kufanya tena biashara ndo nitakuletea nawe mamangu. Mama akasema, kwa leo umeanza kujinunulia mwenyewe, si unajua tena wazazi uko hujawaletea zawadi basi wanaongea. Nikamwambia hamna mama, wewe ni mamangu, so siwezi, nitakununulia kesho. Hata kama sio kesho basi nitakununulia, maana ni mamangu. Nakumbuka hata pia wadogo zangu nao wanataka kunipokea, lakini nikasema hapana. Nikaapa, nakumbuka niliwapa buku wakanunua pipipi, unajua wadogo wadogo. Kwa hiyo nilivyo hapa wakaridhika na roho yao. Lakini mimi nikijua kwamba kwenye mfuko nimebeba kitu gani. Basi nikapeleka ule mzigo ndani. Mama akaniambia mwanangu umetoka kazini? Nikamwambia hapana, Ila kuna mipango tu tunaenda kuweka vizuri. Ila kazi ambayo tunaenda kufanya mama ni inaanza saa 12 usiku. Ndipo mamangu aliponiuliza ni biashara gani hiyo ya kuanza usiku? Kwa nini asubuhi mpaka mida ya saa 10? Kwa nini ianze usiku? Na ni kazi gani hiyo? Kiukweli kwanza mwenyewe nilikaa kama dakika moja, maana sina cha kumjibu mama, nibaki tu kama nimeduaa nimjibu nini mamangu. Mama akanishtua, yaani kama nilikuwa niko mbali kimawazo, akanishtua, nikaweza kushtuka. Nikamwambia mama, umeniuliza swali gani? Akaniambia kwamba he, mwanangu, si nimekuuliza ni biashara gani hiyo ambayo inaenda kufanya usiku? Nikamwambia mama, si unajua kuna wale bodaboda usiku wanakuwa kwenye biashara zao, wanapeleka wateja kwa sisi tunawapikia uji ile usiku waweze kuchangamsha nini? Kuchangamsha mwili. Akaniambia, basi ni kazi nzuri mwanangu ya. Nakumbuka nilimuongopea sana mamangu, nikamdanganya kwamba tunawapikia uji, tunawapikia chai, ni vitu vya moto moto usiku.